Tujiulize sisi wenyewe, kwa nini vitabu vya kidini vimetafsiriwa kwenye lugha zote za kimila, lugha ya Kihehe, Kikwere, Kizaramo, Kinyakyusa? Unakuta kitabu cha Kiislamu kimetafsiriwa kwa lugha hiyo na kitabu cha Kikristo kimetafsiriwa kwa lugha za kimila, lakini kitabu cha sayansi, kitabu cha uchumi, kitabu cha masuala ya kijeshi, strategy zote za ulimwengu za maana na za kuendeleza watu kunyanyua katika maisha, watu haviletwi kwenye lugha zetu, zinalala kwenye lugha za walowezi, za wavamizi, colonizer. Kwa nini tunasoma huko ili mradi sisi tusijue yaliyokuwa bora? Hivi kwani wewe hujui kutengeneza gari? Si unanyimwa ya programu ya kutengeneza gari? Kwa sababu wewe ukitengeneza gari, wewe nani atanunua gari ya mzungu?
Exactly. Hakuna.
Kwa hiyo tusilaumiane kusema Afrika sisi akili hatuna, mbona gari hatujatengeneza? Gari tunaweza kutengeneza, ila tumezuiwa, tukitengeneza ya kwetu haina kibali, haijafaa.
Haijafaa.
Haijafikia kiwango.
Haikidhi vigezo.
Haikidhi vigezo. Ila kama la kwao. Ndugu yangu Maxwell Chichumbuso kule Zimbabwe ametengeneza gari inatumia radio frequency. Umesikia bwana?
Ndio.
Radio frequency. Kaitengeneza Mzimbabwe. Lakini wazungu hapo hapo watasema kwamba ile gari haijakidhi viwango, itakuwa hatarishi kwa watumiaji. Kwa hiyo haitoingia sokoni.